Asalamu alaikum mtazamaji wa Manara TV. Leo nipo na shabiki mzuri sana, niseme shabiki mwenye mapenzi ya dhati na timu yake ya Simba, Kisugu. Kisugu, mambo?
Mambo mazuri, namshukuru Mungu.
Uko poa?
Kama unavyotuona siku ya Ijumaa imekuwa Ijumaa njema, kijua kinatoka. Kimsingi tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa sababu ndio kila kitu. Lakini jambo la faraja kukutana na Manara TV kwa mara nyingine ni jambo ambalo kiukweli linanipa changamoto sana, linanipa wakati mzuri sana wa kufurahi, wa kuenjoy, kwa sababu naongea na Manara Online TV. Ni watu ambao mnafanya vizuri kwenye tasnia hii. Nichukue nafasi hii niwapongeze sana, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini pia mnasimama kwenye maadili ya uandishi. Nyeupe mnasema nyeupe na nyekundu mnasema nyekundu. Kwa hiyo kukutana nanyi ni jambo jema, ni jambo sana la furaha kwangu.
Shukran sana. Hivi Kisugu, unaipenda Simba kwa kiasi gani?
Kiasi kikubwa sana, kiasi kikubwa sana, na naamini kwamba mapenzi ya Simba yalianza muda mrefu sana na Simba 1983 wakati naanza darasa la kwanza Mtoni Kijichi. Na mapenzi ya Simba hayakuja kama ndoto, yani kuona kana kwamba labda nimelala nimeamka nimeota nikawa Simba. Mapenzi ya Simba hayakuja katika misingi ya kulisi, labda kwa sababu baba ni Simba na mimi nikawa Simba. Mapenzi ya Simba yamekuja baada ya kufanya research kuhakikisha kwamba hii ndio timu ya football. Unapozungumzia 83, Simba Sports tulikuwa na uwanja pale Jangwani. Kuna sehemu mwisho kabisa ukienda katika ule mfereji wa maji pembezoni kunaitwa Kajima. Simba ndio walikuwa wanafanya mazoezi pale na uwanja wao huko pale. Na kwa sababu umenikumbusha hii historia, na nichukue nafasi hii niwakumbushe viongozi wa Simba. Tuna haki yetu ya msingi, tuna kiwanja chetu, tuna haki ya kupewa pale Jangwani. Na nawaambia viongozi wa Simba katika hili, nina ushahidi, nina evidence, eneo lile ni mali yetu na wana haki ya kupambana nalo kuhakikisha kwamba linarudi katika mikono yetu. Mimi nakupa 1983 Simba pale, hakuna mtu yote ambaye mwenye uelewa anaweza kulikataa ili ambalo mimi nafanyaje, ninalozungumza. Kwa hiyo wakati nafanya research, Yanga wakati huo wako wachezaji wanaitwa akina John Bosco hawa. Akina wachezaji wao wapo wanaitwa akina Celestine Sikinde Mbunga. Kuna wachezaji hawa akina Fred Felix Minziro Baba Isaya. Kuna kina Isa Asmani Mgaya wako pale. Lakini ukienda kule Simba unakwenda kukutana na kina Lama Zaleni wako kule. Unakwenda kukutana na huyu na nimesahau kidogo. Unaenda kukutana na kina RP Rafael Paul wako kule. Baada ya kufanya research ya kujiridhisha, entertainment football ilikuwa onyeshwa na Simba kipindi hicho ni moja cha kunishawishi mimi kupenda Simba. Kwa hiyo mimi Simba sikuoteshwa. Mimi Simba sijalizishi nani kulisishwa. Mimi Simba nilipenda kwa sababu ya mapenzi ya kwangu.
Okay. Sawa. Kesho kutwa Simba mnakwenda kuvaana na Al Ahli Tripoli kutokea kule Libya. Labda nadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kwa Simba?
Mimi siku zote imani yangu shanitajia jambo la mechi, siwezi kusema mchezo unaweza ukawa rahisi. Huwa naheshimu sana mimi jambo la mechi. Lakini kwa sababu sisi Simba tunajua mashindano yanayoandaliwa na shirikisho barani Afrika, kwa maana Champion League au shirikisho, sisi tunaamini Simba ndio maisha yetu yale. Kwa hiyo tunapopata nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya CAF, mfano mwaka huu tumepata nafasi ya kwenda kushiriki shirikisho, tunajua ndio maisha yetu. Kimsingi tumejipanga vizuri kwenda kupambana na kufanya vizuri katika hayo mashindano. Kwa sababu haya mashindano hayakuja kwa kulala, kwa kuamka. Mashindano haya yalikuwepo kwenye timetable. Baada ya Simba kuona tumeshindwa kuchukua mabingwa, tumechukua nafasi ya pili na ya tatu, tukaona lazima tunakwenda kushiriki katika mashindano. Ili tufanye vizuri yanahitaji maandalizi. Mimi naamini maandalizi tumefanya.
Okay, tunafahamu kwamba ni ngumu sana kuwafunga Waarabu wakiwa nyumbani kwao. Labda nadhani mwalimu atumie mbinu gani iwe ni njia rahisi kwa Simba kupata ushindi?
Kwa mwalimu wa Simba mimi sina sababu ya kumfundisha kwa sababu yeye amefundisha sana timu za Waarabu, anajua namna ambavyo Mwarabu anafungwaje katika uwanja wa kwao. Kwa hiyo mwalimu Fadlu wakati tunamchukua tumemtoa Wydad. Wydad ni Waarabu. Na yeye maisha yake ya soka kwa muda mrefu ameishi kwenye nchi za Kiarabu, anajua. Kwa hiyo uzoefu wa mwalimu Fadlu, Uzoefu wa management ya Simba kwa namna ambavyo tumeshacheza mechi nyingi za kimataifa, uzoefu wa wachezaji wetu kwa sababu tuliwatoa wachezaji wetu wameshiriki sana kwenye mashindano ya nini ya kimataifa kwa kushiriki kwa kupitia timu zao, tukiunganisha pamoja tunakwenda kumfunga Libya, tunakwenda kumfunga kabisa kabisa.
Vizuri kabisa kwao.
Tripoli anakufa kwao. Alafu Waarabu hawa tofauti na sisi tunavyofikiria, kuna namna ya Waarabu unavyowatamka. Mwarabu asili ni nani? Mwarabu mwenye mpira wake ni nani? Unapotaja Mwarabu mwenye mpira wake unamtaja Mtunisia. Unapomtaja Mwarabu mwenye mpira wake unamtaja Misri. Unapomtaja Mwarabu na mpira wake unamtaja Morocco. Hao wa Libya hao wamefungwa hawa mwaka jana na ile timu imeshuka daraja sasa hivi inacheza championship. Wamekuja walipigwa. Lakini hatuchukulii kwa sababu walipigwa na sisi tukachukulia kiwepesi. Tunajua tunakwenda kupambana na timu ambayo imejipanga katika mashindano ya shirikisho. Inshallah nasi tumejipanga. Mimi na imani vijana wakienda kutekeleza majukumu yao vizuri, tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Okay, sawa. Tukiachana na ushabiki wa Simba na Yanga, hapa tuzungumzie kuhusiana na swala zima la kitaifa. Tunaamini kwamba Simba wanawakilisha Tanzania, Yanga pia wanawakilisha Tanzania. Yanga wanakwenda kuvana na CBE kutokea kule nchini Ethiopia. Nayo hiyo mechi kwako unaizungumziaje?
Sitaki kuizungumzia kwa sababu watu wote tuko kwenye bahari, mawimbi yashakuwa makali, kila mmoja ajiombee nafsi yake. Mimi najiombea nafsi yangu, sisi kama Simba tuweze kupata matokeo mazuri.
Kwa hiyo kwamba Yanga huwaombei chochote.
Nimesema tuko kwenye bahari, hali ishakuwa mbaya, upepo unafanyaje? Hivi unaweza ukatoa mawazo mwenzako anusuru nafsi yake aliyakuwa hujajua nafsi yako unajinusuru vipi? Tunajiombea kwanza. Hata Mungu anasema kwanza jiombee, baadaye ndio afanyeje? Ngoja tuvuke sisi afu tuangalie dua za mbele.
Sawa, Kisugu, tuzungumzie kuhusiana na ishu nzima ya Kagoma. Jana mwanasheria wa Yanga alikuja na makashabrasha yote na amezungumza mengi kuhusiana na ishu ya Kagoma na akasema kwamba Kagoma ni mchezaji halali wa klabu ya Yanga. Unazungumziaje hili swala?
Mimi lazima niseme ukweli. Naheshimu sana taaluma ya sheria. Sana sana. Na sio taaluma tu ya sheria. Taaluma yoyote ikishaingia katika jambo la taaluma mimi naheshimu sana. Lakini mwanataaluma wa sheria Simon Patrick jana amenipa wakati mgumu sana wa kufikiria. Mimi naamini jana hakuja kama mwanataaluma. Jana amekuja kama mwanasiasa wa football. Jambo la kitaaluma, jambo la kisheria haliwezi kwenda kuamuliwa kwa plesi. Jambo la kitaaluma la kisheria linakwenda kuamuliwa kwa mujibu wa taratibu sheria inafanyaje, inavyotaka. Aidha iwe kweli au isiwe kweli. Management ya Dar es Salaam Young Africans kwa maelezo yao washapeleka shauri kwenye kamati ya haki na hadhi ya wachezaji.
Kwa mujibu wa mwanasheria wanasema kwamba wao kama Yanga kitu ambacho walikuwa wanakitaka ni Kagoma atoke mbele aombe radhi basi, lakini Kagoma amegoma.
Hakuna, yani hapo ndipo panaponipa mashaka. Jambo la kikanuni linahitaji vipi msamaha? Jambo la kisheria linahitaji vipi msamaha? Hivi unataka kuniambia example, hata mahakama ya kawaida mtu akiambiwa wewe mwizi anasema kweli mimi mwizi, naomba msamaha, mnisamehe. Jambo la kisheria. Na ndio maana jana nilipomwangalia Patrick Simon sikuona kana kwamba jana amesimama kama mwanataaluma, nimemwona jana kama amesimama mwanasiasa. Na hii nichukue nafasi kupitia nanyi Manara TV tuwakumbushe kamati ya masaa 72. Kuna kanuni jana imevunjwa na huyu ambaye nyinyi mnasema mwanasheria. Jambo lolote ambalo tayari kikanuni limeshakuwa katika mahala ambalo linahitajika kuamuliwa, hapo ruhusiwi tena katika mtu ambaye aliyelalamika kusimama katika watu kupeleka ushahidi aliyakuwa ameshapeleka ushahidi wake kwenye kamati. Kimsingi inatakiwa aachie kamati ndio aende kufanya nini? Maamuzi. Na hii sio ajabu. Wako watu huko nyuma walivunja taratibu na sheria wakaenda wakahukumiwa. Kwa hiyo mimi kwanza nasubiri kamati. Hii kamati, mzee wangu ananisikia, nampenda sana yule mzee Sudi Abdi. Watu wanakwenda kuvunja kanuni. Unajua, kabla tujaangalia mkataba kwanza, tuangalie kile kilichofanyika kikanuni kiko sawa. Shauri liko mahakamani, mahakama haijakwenda kutoa hukumu ya shauri.
Aliyekwenda kushtaki anakwenda kutoa ushahidi, anakwenda kuitisha press, kusudio na mantiki yake ni nini aliyakuwa anajua taaluma haimruhusu, anatakiwa asubiri mpaka kamati iende kutoa maamuzi. Kuna shida hapa. Lakini ukirudi kwenye swali lako la msingi, mimi jana nilivyogundua kuna mikataba miwili. Kuna mkataba kati ya Dar es Salaam Young Africans na Kagoma, na kuna mkataba kati ya Kagoma na Dar es Salaam Young Africans. No, nimesema kuna mkataba kwa maelezo yao wao wenyewe. Kuna mkataba kati ya Kagoma na Yanga na kuna mkataba kati ya Dar es Salaam Young Africans na Fountain Gate. Mkataba wa kwanza unaonyesha una milioni 30 ambao Yanga wamefanyaje? Wamelipa. Lakini Patrick Simon anatakiwa athibitishe watu baada ya kulipa. Maana yake kwa maelezo tayari wameshakabidhiwa nani? Yusuf Kagoma. Ana kithibitisho gani cha kuthibitishia umma kwamba walilizia baada ya malipo Singida Fountain Gate? Wamewapa ushahidi wote kuwathibitishia Yanga kwamba Kagoma tayari ameshakuwa mchezaji wenu. Ipo?
Walikubaliana.
Ipo uthibitisho.
Si pesa imeshalipwa ya kumnunua mchezaji
Uthibitisho. Leo unapokwenda kununua unga unatakiwa urudi nyumbani na nini?
na unga.
Unapokwenda kununua mchele kutoa pesa unatakiwa urudi na nini? Wamekwenda wametoa milioni 30 kwa maelezo yao. Uthibitisho wa kuthibitisha Singida Fountain Gate kwamba Singida Fountain Gate huyu mali yenu sasa, kwa sababu mshalipa. Wanao
Lakini pia hata tiketi ya ndege
mama, tusiende mbali, wanao. Nyinyi mlikuwepo kwenye place, unajua, na nawaamini sana Manara TV, mimi sina mashaka na nyinyi.
walitoa kila kitu, mikataba aliyosaini,
Uthibitisho, sijakataa. Unajua, sikiliza ninachouliza.
uthibitisho si mkataba, si ndio uthibitisho?
Wao si wanasema kwamba itakiwa walipe ngapi?
Milioni 30 wakalipa.
Wakaenda uthibitisho baada wao kulipa Fountain Gate ya kuthibitishia umma kwamba tayari huyu tumeshauza. Umeelewa swali langu lilivyo? Wanao. Maana yake ukitaka kuwa nao uthibitisho ni kutoa lilizileta. Sio, umenielewa hapo? Hapo ndio uthibitisho unapopatikana. Na kwa nini Singida wakufanya hivi? Kwa sababu wamekuja kugundua kwenye article ya pili ya mkataba kati ya Kagoma na Dar es Salaam Young Africans, article ya pili, nendeni mkasome, iko wazi najieleza. Inasema ili mchezaji huyu awe halali na kumtumia ni kwenda kutekeleza matakwa yote kimkataba waliokubaliana. Acheni mambo haya. Haya mambo ya kitaaluma, sio mambo ya siasa haya.
Kwa maana hiyo,
Article ya pili nimesema, na watazamaji wa Manara TV nawapa faida, waende wakasome. Hapa nazungumzia mkataba wakati wa Kagoma na nani? Na Yanga. Kwenye article ya pili iko wazi, mkataba huu au mchezaji huyu atakuwa halali kumtumikia Dar es Salaam Young Africans baada ya matakwa yote ya kimkataba kutekelezwa.
lakini pia jana
Swali moja, matakwa ya kimkataba wametekeleza?
mkataba si amesaini?
Mama, umeelewa nilichozungumzia article ya pili?
Mkataba kasaini.
Unaweza ukasaini mkataba. Kuna mikataba miwili. Kuna mkataba asili na kuna mkataba wenyewe wanasema pre-contract. Elewa vizuri. Ule mkataba pre-contract unatoa ufafanuzi kwamba ili mchezaji halali na kutumika, maana yake lazima matakwa ya kimkataba yatekelezwe.
Okay, sawa. Labda tuhitimishe hapo. Labda unadhani nini kifanyike ili hii sekeseke ya Kagoma pamoja na Yanga iweze kumalizika kabisa?
Kwanza ili sekeseke lishe, Yanga inaonekana wametapeliwa na Singida Fountain Gate. Yanga washtaki Singida Fountain Gate. Kwa nini aliyekuuzia uliyempa pesa hajakuthibitishia mchezaji wa kwako kampeleka kwa sehemu nyingine kamuuza, alafu taki kumuingiza katika kesi? Kuna nini hapo? Ili twende sawa, Yanga kesho waamke wakawashtaki Singida wamewatapeli kwa sababu wamewauzia mchezaji na risiti Yanga wanayo, wamewalipa, mchezaji yuko wapi? Singida watoe maelezo sahihi, wawaeleze Yanga mchezaji wao yuko wapi aliyakuwa wao tayari washalipa.
Mambo yako wazi.
Okay, sawa. Lakini pia jana
Kagoma anauzwa, wakimtaka Kagoma Simba Sports tunauza, walete hela. Kagoma mali mama, mali haiwezi kuachwa katembea tembea ovyo. Thamani ya mali anajua mwenye mali. Waje kama wanamtaka Kagoma waje, wakae chini na sisi wazungumze. Kagoma ameruhusiwa kwa mujibu wa taratibu ya kanuni. Nenda kasomeni kanuni ya 72 kifungu kidogo cha 8.
Kinasemaje?
Viko wazi. Ili mchezaji awe atumikie katika klabu yake lazima akabidhiwe leseni na chama nini? Kagoma anayo Simba bwana. Niacheni bwana. Acheni bwana. Msije mkajificha kwenye propaganda za kitoto hizi.
Kwa maana
Waambieni sisi hatushughuliki na mambo ya Kagoma. Focus yetu sisi namna ambavyo tunakwenda kumfunga nani? Al Tripoli. Hivi vitu vidogo tu. Hivi vitu vidogo. Na sisi hatutaki kusema. Tunapoamua kwenda kusema, kuna samaki mmoja, sio kama samaki nani anaitwa pweza, unamjua? Ushawahi kumuona pweza mkavu wakati anachomwa kwenye jiko? Ana sifa gani? Ana sifa gani? Unapokwenda kumchoma pweza mkavu kwenye jiko, ukimweka kwenye moto asili yake anakwenda kukumbatia moto. Anajua anaukomoa moto, kumbe moto ndio unafanyaje? Unamuunguza. Jana eti mwanasheria huyo kasoma anasema kabisa, mkataba wetu hapa tulomsaini Kigoma, aliyakuwa huo mkataba unaonekana unakinzana kabisa na hukumu ya shirikisho la soka duniani FIFA. Niacheni. Hawa vizuruda mnaowatuma kuja kuzunguka kwenye mic wawe vizuri, wasije kuiponza nchi. Mheshimiwa Rais anapokwenda kusimama kuhakikisha nchi inasimama kwenye michezo, tusiwape watu wachache ambao watakuja kuharibia taswira nzima ya taifa kuhusu michezo. Leo FIFA kama wanakwenda kugundua na kulifuatilia hili jambo, wao tayari wameshatoa oda ya kusema Dar es Salaam Young Africans haitaki kufanyaje? Kusajili. Mwanasheria wa Yanga anakuja anatoa uthibitisho kwamba amesajili kipindi ambacho FIFA wamekataza Yanga usisajili. Nini kinakuja? Acheni. Tuwe serious na mpira. Tuwe serious naye mama.
Kwa maana hiyo Yanga wanajichochea moto.
Yaani ndio maana nikakutolea mfano wa pweza. Mama kumbe kunielewa. Wewe mama mtu wa wapi? Mimi nimetoka Filibiladi, Nkana, Intadi, Murwa. Unajua kuna muda mwingine usifikirie kwenye maisha kisu kikawa silaha kwenye maisha yako. Unaweza kukutana na mbabe akakichukua akakuchoma nacho mwenyewe chali. Focus ya Simba namna ambavyo tutaendeaje sasa hivi makundi ya shirikisho katika bara la Afrika. Hatuwezi kujadili vitu vya ajabu ajabu hivi. Kazi yetu sisi ni kukumbusha, na ndio maana mimi nimeikumbusha kamati. Aliyeleta shtaka na kushtaki amekuja kuzungumzia mashtaka yake kwenye kadanasi ya umma, waangalie kanuni ambayo hiyo imeshatumika kwa watu wa nyuma kuadhibiwa.
Okay, sawa. Neno lolote kwa mashabiki na wapenzi wa Simba?
Dua na sala kuiombea klabu yetu. Na imani Mwenyezi Mungu ametenda kazi yake vizuri. Vijana wamefika salama Libya, na jana nilikuwa nawaangalia kupitia katika mitandao ya kijamii, vijana wana hali, wana morali, wanaonekana kuna kazi kubwa wanakwenda kuifanya Libya. Sisi kama mashabiki hatukupata nafasi ya kufika Libya, lakini kikubwa dua na sala zinafanyaje? Zinafika. Tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, kwa sababu ndio kila kitu. Inshallah, naamini kwa namna ambavyo vijana walivyoandaliwa, kwa namna ambavyo technical bench ilivyojiandaa, kwa namna ambavyo management ya Simba chini ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji maarufu Mo alivyojiandaa, mashabiki tulivyosimama kwenye dua na sala, naamini tunakwenda kupata matokeo mazuri. Na niwaambie tu mashabiki, waachane na propaganda hizi. Waachane.
Ni katika klabu ya Al Ahli Tripoli kuna mchezaji mmoja hatari, Mabululu.
Kuna mchezaji sisi tulikutana naye thamani yake bilioni 11 na walilala hapo kwa Benjamin William Mkapa. Unakumbuka? Pesta huyo anatoka Ulaya. Hawakufa. Wandengereko na mwimbo wao wanasema kutianga tianga mpongo tewe tuibalange mikongo we tuibalange mikongo kutia. Huu mwaka wa ubaya ubwela. Watu hawaelewi, walijua ubaya ubwela ni maneno tu yanaandikwa. Ubaya ubwela unaendana na vitendo. Mzee wangu pale anajua Makonde yule, kuna mganga mmoja alikuwa anaitwa Oko, anakuuliza uchawi unao una sina, anapaka usimba nani usembe na kulambisha bana. Ukishalamba usembe la Wenyewe Wandengereko tunasema unalozoka. Unajua maana kulozoka? Yaani unaongea ongea ovyo. Wale wanalozoka usembe ubaya ubwela ushawakamata.
Shukrani sana Kisugu.
Asante, nami niwashukuru sana Manara TV, kazi kubwa, kazi nzuri, lakini kuna vitu ambavyo mnavifanya mimi navi appreciate sana. Kuona namna ambavyo jarida lile linavyotoka katika online ambazo zimefanya vizuri ndani ya Tano Bora, Manara TV mnakuwepo. Hii mnaonyesha namna ambavyo mnavyochapa kazi, mnaonyesha namna ambavyo mnavyopambana. Lakini mimi kikubwa tu nirejee kama nilivyosema mwanzo, kikubwa niombee dua kwa Mungu aendelee kuwalinda pamoja na kuwapa afya njema.
Shukran sana. Huyo alikuwa ni Kisugu, mshabiki kindakindaki wa klabu ya Simba. Mimi ni Striker Hodari, niwapo dimbani. Mwajuma Tahiru nyuma ya kamera ni Nodi 7 na hii ni Manara TV.